We have to change and decide to be something. Weka thamani kwenye nyumba ya baba yako. Nasema weka thamani kwenye damu yenu. Mmekaa hapo, hamna mtu yoyote kwenye ukoo wenu aliyewahi kuvuka mipaka ya nchi hii. Mwingine anasema ilikuwa ni lazima kuvuka mipaka. Oh, ni lazima. Nchi yoyote inafanikiwa kwa fedha ya kigeni ya nchi nyingine. So you must learn to trade internationally. You make decision kwenye hilo hilo ulioitiwa. Hata kama umeitiwa uchungaji, decide to be one thing different. Kwenu wote, kuanzia kaka yenu wa kwanza mpaka wa mwisho, hamna aliyejenga. Mpaka leo hii mama yenu mnampangia nyumba, and you are watching it, you are watching it. Mnachangishana kulipa kodi ya mama mpaka leo. Siniambie pastor wewe hujui maisha. Tunapitia, watu wanapitia vitu vingi. No, ondokeni kwenye hizo excuse za kujionea huruma. Tanzania tunapenda sana kuonewa huruma, but it has to make it from within. You have to make it from within. I will take my mother from there. I will build a house for her. Huko huku da wanakuona wa mjini, and your mother is renting somewhere. Shame on you. Unajionea huruma ya nini? Learn to fight. Una raha gani wewe ya kula kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu? Anasema endure hardship as a soldier. Mavitu mengine mnayohangaika kuyachukua kwenye familia, mnaingiza mikwamo ambayo ipo kwenye blood. Yoyote atakayemsaidia huyu na alaaniwe. Mshawahi kusikia mtu amelaaniwa namna hiyo? Kaini alipewa hiyo. Mungu alimwekea alama ili mtu yote asimguse. Kwa hiyo ukijichanganya kumgusa umekwisha. Je, pastor tusaidie ndugu zetu? Be a blessing first. Be blessed, and after being blessed, go and be a blessing. Sijakosea. Huo moyo wako mzuri huo ndio maana bado uko kwenye madeni mpaka leo. Unakopa kwa ajili ya wengine na unaowakopea wamekukimbia, hawapo kulipa. Moyo wako mzuri umekufanya uwe maskini mpaka saa hizi. Nadhania sifa. Mimi Mungu atanikumbuka mpaka saa hizi. Unashangaa ulipokopa wewe mara ya kwanza vilienda vizuri, ila ulipomkopea mtu mwingine vimegoma. You know why? Because yule ana kitu kake kwenye damu ambako hakahitaji yule mtu atoboe. Kwa hiyo anasema vinapiga kila chanzo. Kwa hiyo mtu akienda kwa mganga au mshirikina, piga vyanzo vyao, halafu sasa wewe ndio hicho chanzo chake. Unaruhusu watu wanakupimia, unakuwa wa kawaida, na wewe mwenyewe unajichukulia kawaida, unajipeleka wa kawaida kawaida, pamoja na mavision yako makubwa ulionayo. Hebu create a little vision that you have for your own. Jiwekee goals, unataka kufika paka wapi kibiashara, and then pray, fast, fight until you get there. Jiwekee numbers, jiwekee your personal KPI. Unataka kutengeneza amount ya shilingi ngapi kwenye account yako, and involve the name of the Lord inside there.